Kwa leo tumeweza kutembelea mradi wa Cassava Starch. Ni mradi ambao unajihusisha hususani katika kilimo cha mihogo, lakini pia katika uzalishaji wa unga wa muhogo hapa Tanzania kwa ajili ya soko la ndani na soko la nje. Mradi huu ni mradi wa mfano na umeweza kuajiri wafanyikazi wengi. Wakati wa msimu mradi huu una uwezo wa kuajiri zaidi ya watu 400. Na mradi huu upo katika wilaya ya Lindi vijijini. Napenda kutoa pia rai yangu kwa wananchi wa Tanzania na wawekezaji walioko Tanzania na wawekezaji walioko nchi ya nje kwamba waje kuwekeza katika mikoa hii ya kusini, hususan mkoa wa Lindi, kwani swala la miundombinu ya barabara, swala la ardhi sio tatizo. Ardhi bado inaweza kupatikana mikoa hii kwa ajili ya miradi mingine, na bado kuna fursa nyingine ambazo ziko katika mkoa huu wa Lindi.
Kwa jina naitwa Kindman Charles Ndorile kama farm manager hapa. Hapa ni moja ya shamba letu ambalo tunalima muhogo kwa ajili ya kwenda kusaga unga, ambao tuna kiwanda chetu kipo Mbalala. Kwa hiyo kwa hapa Lipome shughuli zetu kuu kwa sasa tunaandaa shamba na pili tuna block mbalimbali ambazo tunapanda muhogo, lakini tunapanda muhogo kwa nyakati tofauti tofauti ili tuweze kusupply kwa wakati wote kiwandani. Kwa hiyo kwa sasa kama unavyoona hapa pembeni zetu kuna mashamba na bloko ambazo kwa sasa tuna uvunaji wa mbegu ambazo tunapeleka kwa mashamba yetu ya jirani, lakini pia kuna activities zingine zinaendelea katika ploti nyingine ambazo kuna miogo tunaivuna tunaipeleka kiwandani, kwa sababu kwa sasa kiwanda chetu kimeshaanza kuprocess muhogo, kwa hiyo tunapeleka pia muhogo huko. La pili, kuna ploti ambazo bado zinaandaliwa kwa ajili ya kupandwa kwa ajili ya msimu huu ambazo hizi tunatarajia baada ya miezi 8, 9 au 10 tutaanza kuvuna pia kwa ajili ya kupeleka kiwandani. Kwa hiyo kwa sasa shughuli zetu kuu kwa hapa ni kuna uvunaji wa mbegu kwa ajili ya mashamba mengine, kuna uvunaji muhogo kwa ajili ya kupeleka kiwandani, na pili kuna shughuli kwa ajili ya huu muhogo ambao upo tayari tunafanya kutoa magugu na kufanya management zingine zote za shamba. Ndio. Kwa sisi hapa muhogo aina yetu tunayolima unaitwa Kiroba. Kiroba sifa yake ni kwamba ina uzalishaji mzuri, na ndio maana asili ya hilo jina Kiroba, kwa sababu ulikuwa muhogo mmoja unaweza ukajaza kiroba kihistoria. Ndio. Kwa hiyo muhogo wetu Kiroba unaweza ukauvuna baada ya miezi 9 au zaidi. Na pili una sifa kwamba unaweza ukakaa ardhini kwa muda mrefu. Kwa hiyo ni sifa nzuri ya muhogo wetu huo. Pili, kwa sisi aina ya kilimo chetu tunachokifanya wanaita kilimo hai, japo kwa lugha ya kitaalamu wanaita organic agriculture, ambao kuna baadhi ya kemikali ambazo haziruhusiwi kutumika katika shamba na baadhi ya mbolea. Kwa hiyo kwa maana hiyo kuna mafunzo mbalimbali ambayo yatatolewa kwa wale wakulima ambao baadaye watakuwa kama outgrowers, yani wakulima wa nje ambao wataweza kusupply muhogo kiwandani kwetu. Kwa hiyo mafunzo nadhani kuna utaratibu ambao utaandaliwa, yatapokuja kutolewa watakuwa wanajua ni jinsi gani unaweza kalima huu muhogo wetu unaolima Kiroba, na pili njia zetu za kilimo ili waweze kutovunja yale masharti ambayo kwa aina hii ya kilimo tunachoita kilimo hai, yani organic agriculture. Hapa ndio sehemu yetu tunavuna huu muhogo. Huu muhogo manake umeshatimiza ule muda toka umepandwa kwamba umeshakomaa, tunaweza tukauvuna kwa ajili ya kupeleka kuchakatwa kiwandani. Kwa hiyo process yetu ya kuvuna tunatumia trekta linauibua ule muhogo, lakini baadaye wanafuata wafanyakazi ambao wanaanza kuutoa kwenye yale mashine yake kwa mikono, na tukishapakia hapa huu muhogo unapelekwa kiwandani, unakuwa uko tayari kwa ajili ya kuchakatwa na kupata unga. Huu muhogo baada ya kuvunwa angalau ndani ya masaa 24 wewe ushafika kiwandani na umeshaanza kuchakatwa kwa ajili ya ubora na kuzuia kusianza kuharibika. Tatizo manake huu muhogo kwa sababu ukishauvuna hapo manake kuna ubora unaanza kupungua kwa kuanza kuharibika, kwa sababu huu muhogo manake ni wanga. Kwa hiyo wanga pia kwa mmea ukishautoa hapo manake huu mmea ukiwa shambani ni hai.
Naitwa Samuel Ponela, ni shift leader. Kwa hiyo kwamba hiki ndio kiwanda ambapo tunapokea mzigo kutoka shamba. Ile eneo ndio tunahifadhi mzigo. Kama mnavyoona mzigo upo jirani kushoto kwetu hapa. Kwa hiyo tukishapokea mzigo tunauleta kwenye hopa yetu hapa. Tukishatoka kwenye hopa yetu pale kuna mkanda wa kwanza pale unachukua material.
Unapeleka kwenye drum machine. Drum machine yenyewe kazi yake kubwa ni kuanza kuosha muhogo. Kwa sababu muhogo unapotoka ardhini najua kwamba una mawe, maganda mengi, tope tope na nini. Kwa hiyo ile drum machine ndio sehemu ya kwanza kwa ajili ya kuanza kupunguza ule udongo ambapo kwenye miogo. Hapa hiyo ndio drum machine. Hiyo drum machine kwamba miogo yetu tunaileta hapa ikiwa na tope, udongo, mawe, vitu vingi sana. Kwa hiyo drum machine kazi yake ni kuzungusha na kuweza kudondosha. Kama unavyoona kuna hizi nondo mbele yake kuna slots ambazo ule udongo wote unadondoka chini. Kwa hiyo tunakuwa kwa kiasi kikubwa tumeanza kupunguza takataka kuanzia hapa. Tumeanza kuiosha kuanzia hapa. Baada ya kutoka hapa tunakwenda kwenye mashine inaitwa hii ni pedal washer kama inavyoonekana ndani, kama kuna mikono ambapo huwa tunajaza maji na hii miogo yote inakuja tunaitumbukiza kwenye hiyo hopa, inaoshwa kwa kutumia hiyo drum pedal. Inapozungusha manake inaosha yale maji, zile tope na baadhi ya maganda pia. Kwa hiyo yanaoshwa hapa. Ikitokea hapa tayari miogo kwa kwenda kumenywa. Baada ya kuoshwa ile miogo tunapeleka kwenye mkanda wa kwanza ambao unaonekana mbele. Kuna peeling machine. Peeling machine ni mashine ambayo huwa inamenya maganda. Najua muhogo una layer mbili, kuna layer ya kwanza ile brown na kuna nyingine inafuata ya katikati yake. Kwa hiyo ile layer zote zinamenywa pale. Ukishatoka pale muhogo uko salama kwa ajili ya kwenda kusagwa ndani.
Hapa kuna mtambo mwingine ambao wenyewe unapokea maganda yanayotokana na mashine ya kumenya. Maganda yanapoingia hapa ndani yanatenganishwa kati ya nyuzinyuzi au fiber pamoja na starch ambayo inakuwa imepotea na maganda hayo kutoka kwenye mashine ya kumenya. Hapa ndipo tunapotaraji kutengeneza mbolea kutokana na nyuzinyuzi zinazobakia pamoja na maganda, na starch ambayo inakuwa inapatikana kutoka katika mtambo huu hapa ndio inayotarajiwa kutengeneza chakula cha mifugo au kuongezewa kwenye chakula cha mifugo. Kwa ndio kazi halisi ya mtambo huu.
Kama nilivyosema mwanzo, sehemu ya kwanza ya maandalizi na uoshaji tumekamilisha. Sasa hivi tunaenda kwenye upande wa usagaji. Tunaenda kwenye upande wa usagaji. Miogo baada ya kumenywa na kuoshwa, sasa hivi tunaenda kwa ajili ya kwenda kuisaga ile miogo. Kwa hiyo huu ndio mkanda ambao tunachukua miogo ambayo imesha yuko tayari kwa ajili ya kusagwa. Tukitoka hapa tunaingia kwenye knife crusher. Knife crusher yenyewe ni mashine, kazi yake kubwa ni kwenda kuikatakata, kuipunguza, ambayo ukiangalia ile mota yake ina RPM 2950. Kwa hiyo ni spidi kubwa sana, kwa sababu kwamba ile miogo yote inayokuja pale inakuwa imeshakatokata tayari. Ukishatoka kwenye kukatokata kwenye knife crusher, inashuka kwenye hammer mill. Hammer mill kazi yake yenyewe kwamba kama ni kuponda ponda, kama majumbani sema kwamba huwa anatwanga kwenye kinu na nini, ndio kazi yake ya hammer mill. Ukishatoka kwenye hammer mill pale tunakwenda kuna pump ambayo hapa ni sehemu ya usagaji, sehemu ya kwanza usagaji, sababu ni sehemu nyingi zinaendelea process. Hii ni sehemu ya kwanza ya usagaji. Hili ni knife crusher ambayo mashine yake ndani kama kuna roller ina visu ambayo inakatakata ile miogo. Kutoka pale chini tunaingia kwenye hammer mill. Hammer mill hakuna tofauti na kusema kwamba kinu. Hapa ndo tunaponda ponda. Tukisha ponda ponda hii miogo pale tunapata material ambazo mfumo wake kama ni wa liquid, kama uji mzito. Ule uji mzito tuna transfer kupitia hii pump, tunaipeleka kwenye transfer tank, transfer tank kama inavyoonekana pale juu. Kishafika pale, kishafikia level ambayo tunahitaji, ndipo tunaipeleka kwenye press kwenda kukamua, kwa sababu muhogo kama unavyofahamu kwamba una asilimia 75 ya maji, na sisi kwenye press tunahitaji at least kuanzia 40 up to 45 moisture, maji ambayo baada ya kukamua kwenye ile press. Baada ya pale tunaenda kwenye ukaushaji. Hii ndio receiving tank au transfer tank. Baada ya material ambayo yenye mfumo wa liquid huwa tunaipokea hapa. Nafikiri hapa unaweza kupiga picha baadaye ukaona. Baada ya kutoka hapa tuna transfer sasa kutoka kwenye tanki tunapeleka kwenye filter press.
Ambayo ndipo tunapokamua yale maji ambayo kama mwanzo nilisema kwamba kwa kawaida muhogo una asilimia 75 ya maji. Sasa kuja kupata 40 up to 45 moisture, hizo zoezi linafanyika kwenye press hapa. Kama unavyoona ile liquid ya muhogo inakuja na hii pipe inaingia humo ndani. Baada hapo hizi ni filter, ndipo inakamua kwa kutumia pump iko pale chini ambayo huwa inakamua. Kisha kamua tunabaki na ile keki ambayo ina moisture kati ya 40 up to 45 ambayo tunahitaji tayari kwa ajili ya kwenda kukaushwa na kusaga unga. Na ukamuaji hapa, baada ya kukamua ndipo yale maji yanachuja yanakuja hapa chini kama inavyoonekana. Then haya inakwenda, hii ni drainage inaenda kwenye trench ambayo ilikuwa imeshaondoka. Kama nilivyosema kwamba hapa tunafanyika ukamuaji. Baada ya kupata ile mfumo ambao miogo baada ya kusagwa inakuwa kwenye mfumo wa liquid. Baada ya pale tunakuja tunakamua kwa kupitia hii filter, ambapo lengo kubwa ni kupata moisture ambayo ni kati ya 40 up to 45 na ambayo tunahitaji ili kupeleka kwenye flash dryer kwa ajili ya kwenda kukaushwa zaidi. Kama nilivyosema kwamba kiwango chetu cha unga tunatakiwa uwe na moisture kati ya 10 mpaka 13. 13 mpaka 15. Hii ni maximum ambacho unga ambao unapatikana uwe na moisture kitu kama hicho. Kwa hiyo zoezi kubwa linaanza kukamuliwa maji kwa kuanzia hapa ambapo tunakamua kama sema kwamba maji unga unaokuja una liquid ambayo ina 75 moisture maji. Kwa hiyo hapa tunakamua mpaka kufikia 40 up to 45, then baadaye tunapeleka kwenye flash dryer kwa ajili ya process nyingine kuendelea. Kama nilivyosema, tumetoka kwenye filter chini. Hii ni hopper ambayo tushafungua zile filter, ile material inadondoka kwenye screw feeder. Hii screw feeder inausukuma au inauleta kuja kudondosha kwenye conveyor nyingine ambayo pia ni screw feeder. Kwa hiyo inazunguka pale mbele kuna hammer mill nyingine. Pamoja na kule kuna hammer mill, pale kuna hammer mill nyingine bado inaendelea kuendelea kuponda ponda kwa ajili ya kupata zile particles ndogo zaidi. Baada ya pale tunapeleka kwenye screw feeder nyingine pale, tunapeleka kwenye system ya inaitwa flash dryer kwa ajili ya ukaushwaji, ambayo flash dryer ambayo inakaushwa kwa kutumia system ya boiler, ambayo boiler inazalisha joto moisture ambayo ina zaidi ya 140, 130 kwa ajili ya kuja kukausha ule muhogo ambao umetoka huko ndani una kiwango cha maji ya asilimia 45, 40 mpaka 45, ili kuja kupata ule unga, kwa sababu kishafika kwenye flash dryer pale ndipo utakapopata kile kiwango ambacho kinatakiwa cha asilimia 10 mpaka 13. Inategemea na customer wetu wanataka unga wenye moisture kiasi gani. Tumeshakamua process ya mwanzo mpaka kufikia hapa ambapo ile keki ambayo tumepata pale ina asilimia ya maji asilimia 40 mpaka 45, na sababu zinakuwa na particles nyingi tena, na hii ndio hammer mill nyingine, hammer mill ya pili imeendelea kupunguza zile particles zinakuja kuwa kwenye mamba kama zinavyoonekana. Baada ya hapo inafuata zoezi la kwenda kukaushwa kwenye flash dryer. Kwa hiyo baada ya process zote kuja mpaka hapa, baada ya hapa hii ni screw conveyor au kick mill inaleta kwenye flash dryer yetu ni hii hapa, ambayo hii ndio inakuwa na ile steam joto kwa ajili ya kukausha, ambapo inakuwa tuna control kwa kuanzia 130, 125, sababu ziko dryer mbili, sababu bado tupo kwenye trial, na lengo kubwa ni kuja kupata ule unga ambao una moisture kati ya 10 mpaka 13, lakini inategemea na customer anataka unga wenye moisture kiasi gani. Kwa hiyo system hapa yote ndio inaitwa flash dryer, ndipo zoezi zima la ukaushwaji wa ule muhogo ambao tumeusaga unapita kwenye system. Kama sema kwamba kuna ukitoka hapa kuna blower inapeleka juu, inazunguka na kukiwa na ile joto kali ambao tumetoa kwenye mashine ambayo inaitwa blower iko pale nje, ndio ambayo yenye steam ile. Kwa hiyo system nzima kwamba muhogo tunaotoa shambani leo, baada ya masaa machache tunapata unga na kwenda kula ugali. Ndio kitu ambacho kinafanyika hapa sasa hivi. Hiyo ndio mashine yetu ambayo inaitwa sieve machine. Yenyewe kazi yake kubwa ni Kuchekecha ule unga baada ya kukausha na kusagwa. Maana product yote, product ambayo tunaipata ndipo tunaikusanya kutoka hapa, then baada inakuja mpaka hapa, baada ya tunaipandisha inakwenda kwenye packing ya mashine tayari kwa ajili ya kwenda kuuzwa kwa ajili ya matumizi, kwa ajili ya packing mashine. Hiyo mashine kama mnavyoiona, hii ni packing mashine, ndo sehemu ya mwisho ya kupata product yetu, unga ambao tunategemea kupata baada ya usagaji. Na ule unga huo unakuja, kuna screw hapa, ndipo unaona kama unga kama unavyopatikana hivi. Kwa hiyo hapa ni packing machine. Tayari unga unakuwa tayari kwa ajili ya kwenda kwa matumizi ambayo yanapaswa kutumika kama ugali au nini au chochote kile. Pia kama mnavyosikia, hiki ni kiwanda chetu cha unga. Najua viwanda vya unga kwa Tanzania bado ni vichache sana, na mara nyingi kwa mazoea tuliyokuwa nayo miogo tunaiandaa zaidi ya siku 3 au siku 4 kuja kupata unga. Lakini hapa ndani ya masaa 6 tunapata unga kwa ajili ya ugali. Kwa hiyo karibuni sana. Kuna product ya kutosha muda wote, karibuni.